Kwa jina naitwa Musa Loiru. Katika huu mwaka, katika tukio ambalo sitakaa nilisahau katika maisha yangu, nilichomwa kisu na kijana ambaye alikuwa tu ni mtu wa kuja, ambaye ametokea maeneo ya Babati. Kwa jina alikuwa anaitwa Musa Ijumaa. Alikuwa kuna msichana alikuwa anaishi naye mimi, ambaye alimtelekeza, alikuwa anaishi naye kama mke na mume. Bahati mbaya sana alipokuwa anaishi naye huko Babati, alikuwa anamnyanyasa, alikuwa anamtesa sana. Yule mwanamke akawa amekimbia, amekuja huko Arusha. Katika kuja huko Arusha alikuwa anaishi maisha ya shida sana. Mimi nikaamua kumchukua kumsaidia, na katika sehemu nilimchukua ilikuwa katika umati wa watu, kwa kitengo ambacho tulikuwa tunatumia maeneo ya YCR. Nikamuuliza mbele ya wale wakubwa zangu, je, uko tayari kuishi na mimi nikusaidie katika hali gani? Je, kama kuishi kaka na dada au rafiki? Akakubali tuishi kama mke na mume. Nimeishi naye kwa muda mrefu kuanzia akiwa na mimba mpaka amejifungua, na nimeishi naye kwa uzuri na upendo bila hata matatizo yote, sijamfanyia lolote libaya, na mpaka mtoto alipofikisha miezi 7, huyo kijana akawa amekuja hapa Arusha. Alipofika hapa Arusha akawa na sehemu pa kukaa, anakaa na marafiki zake, akamkuta mwanamke yuko anaishi vizuri na mtoto anaishi vizuri, akawa ananiletea shida za hapa na pale, mara kutana na mimi barabarani aniletee bifu, na mimi sio mtu wa ugomvi. Ilifikia mahali sasa hapa hapa stendi, ilikuwa siku ya Jumamosi mida ya saa 9, nimekuja nimemfuata mwanamke alikuwa na watoto wawili, kwa jina anaitwa Neema Santos. Sasa mimi katika maisha nilikuwa namlea yeye pamoja na wale watoto wote wawili. Akawa ananiambia sasa mtoto wangu mwingine nilikuwa natamani aje huku hata aje atusalimie, na mimi kazi yangu ilikuwa ni kazi za scraper, vyuma chakavu. Nikawa nimetoka kufanya kazi, nimemletea hiyo hela ili ya nauli ili aweze kumtumia nauli aje hapa. Mara kijana akawa ametokea akiwa nimemshika yule mtoto anaitwa Halima, ni mdogo bado. Ile kumshika ile mtoto, nimesimama na yule mwanamke ndio nataka nimpe hela, mara ametokea huko yuko na kisu, akaja akanitoboa eneo ya tumboni hapa, na mpaka sasa hivi hapajapona, yani kwa ndani yani panauma, lakini nje pamepona.
Pole sana, pole sana kwa hilo tukio.
Asante.
Mwanamke alikuwa na ujauzito wako au pia ni wewe kijana aliyekuchoma kisu?
Ujauzito ulikuwa sio wa kwangu, ulikuwa ni wa mtu mwingine, maana mimi nimemkuta akiwa na ujauzito wake, na kutokana na maisha alikuwa anaishi ni ya shida, mpaka ilifikia mahali yani mpaka sehemu za kulala hana, na huko wenyewe alipotoka alikuwa anaishi na yule mwanaume, alikuwa anamnyanyasa tena anamnyanyasa mno. Mimi nikaamua kujitolea kuishi naye, na nilimuuliza kwa uzuri, maana binadamu tunaweza kusaidiana vyovyote, na mimi ni mwanaume na yeye alikuwa ni mwanamke. Nikamuuliza, je, wewe uko tayari mimi nikusaidie kama kaka na dada au rafiki? Yeye alikubali tuishi wote pamoja kama mke na mume, na mimi sikuchukia, nikakubali kukaa naye mpaka amejifungua, tukawa naishi naye nyumba moja mimi na yeye mpaka mtoto amefikisha miezi 8.
Wanaume wengi sio rahisi sana kuwalea watoto ambao sio wa kwao. We ilikuwa haikuumi roho labda unalea watoto ambao sio wa kwako?
Ilikuwa hainiumi roho kwa sababu naona kama ni wa kwangu, kwa sababu mategemeo yangu mimi na yeye jinsi nilivyokuwa nataka niishi naye, baadaye hata yule mtoto atakapokuwa amefikisha ule umri wa miaka 4 5, na mimi angenizalia na mimi pia, kwa sababu hata ule mtoto wake wa kwanza pia nilikuwa simchukii wa kiume. Alikuwa akiniambia ninunulie nguo za shule, sio naenda kumnunulia suruali moja au kaptula moja au shati, naenda kununua kitambaa kizima namshonea pea mbili mbili, begi, nguo za sikukuu namnunulia pea.
Mwanamke mwenyewe sasa hivi yuko wapi?
Kwa sasa hivi hayuko hapa, yuko kwake.
Kwa hiyo baada ya kuona ugomvi unakuwa mkubwa, unachomwa visu, baada ya kuchomwa kisu ukaona uachane naye.
Yeye nimeachana naye na wako wanaishi wote wawili na yule mwanaume mpaka sasa hivi, lakini bado maisha yeye mwenyewe bado anatamani nirudiane naye, na mimi sio kwamba simpendi, nilikuwa nampenda kwa moyo mmoja na kutokea rohoni, na hata mpaka sasa hivi anapoishi na yule mwanaume bado tu tunaongea vizuri, japo nilishakata mawasiliano kabisa, hata nisiongee naye, lakini kutokana na yeye mwenyewe alikuja akaa amekaa amejirudi nini, tunaongea vizuri, na bado yule mwanaume anamnyanyasa. Kama ni kitu kinachoniuma. Mara ya kwanza tena alishampiga hapa hapa wakiwa wanaishi wote, mpaka akavimba jicho, jicho likavimbia damu, kakaa siku 7 ndani. Juzi tena hapa nimekutana naye amempiga mpaka mwili wani maeneo ya usoni kumevimbiana damu, jicho limevimbiana damu ndani. Angekuwepo labda kwa hapa, nadhani labda ndio ungemuona na ungejua labda ninachokiongea ni kitu cha kweli.
Vipi ikatokea labda mwanamke ameachana na mume wake, ukakutana naye akataka kuingia kwenye mahusiano na wewe, unaweza ukakubali tena au
Itabidi kwanza nikae na kumwangalia na kufikiria, kwa sababu siwezi kukurupuka tu kama mwanzo nilipokuwa naishi naye kwa upendo na nilimpa moyo wangu wote na hamna kitu nilichokuwa namnyima. Kama kwenye swala la matumizi, nilikuwa nikitoka kazini sio chini ya 20,000, 10,000, na bado nabeba mfuko wa chakula. Yaani ule mfuko na ile hela ninayompa ni tofauti na kile chakula kitakachokipika. Yani ile nampa ile asiwe anatamani labda, kwa sababu mwanamke ana vishawishi vingi, anaweza akamuona mtu au mwanaume ananunua kitu akatamani na yeye, ndio ile vishawishi vya kutamani, mwishowe mwanaume ile anamlaghai.
una ujumbe gani sasa kwa vijana wengine ambao huenda wanaishi na wake za watu, na nini la kuwaambia wewe kwa tukio lililokukuta?
Mimi kama mimi, kwa vijana wenzangu, na tumetofautiana pia vijana, mwenye moyo kama mimi wa kwangu jinsi ninavyojijua, moyo wa huruma na moyo wa upendo. Mimi nawashauri vijana wenzangu, yani wakikutana na tukio kama hili la kwangu, wajitahidi kuwa makini sana na waangalie pia na yule mwanamke pia, je, yuko katika msimamo gani?
Asante bro.
Hamna.